Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, make sure kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV. Unajua pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza uka like na kufollow, itakufanya uwe kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Yeah, na big up sana, tunashukuru kwa wote ambao mko mnazidi kutuangalia. Napata pia maoni ya watu mbalimbali kupitia B1 TV. Ngoja kwanza niweze kutizama baadhi ya maoni na baadhi ya jumbe kutoka kwa watu wetu. Siwezi kosa kuwashukuru, maana nyinyi ndio mko mnatupa nguvu mpaka kufika hapa ambapo tuko sasa hivi. Lakini tuzungumzia kuhusiana na mapigano ambayo yanaripotiwa ndani kati ya Ituri, kati ya waasi wa codeco na majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Ya, hilo ni jambo la maana sana la sisi kuweza kulizungumzia, na tunapokuwa tunalizungumzia linaleta changamoto na pia linaleta ukubwa wa kipekee. Na big up sana kwa wote, zaidi sana kwa Golden BM Daniel, huyu amekuwa akijaribu kunitumia meseji mbalimbali sana. Yuko wapi? Yeah, big up sana, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Pia kuna Conquis, yeah, Conquis Stage, huyu yuko anasema tuko pamoja sana na wapata 5 kwa 5. Na pia kuna Bidii Galuma anasema Baraka1 TV, mimi ni Bidii Galuma ikipatikana South Africa, nashukuru kwa habari mtangazaji. Big up sana. Hawa ni watu ambao wako pamoja na sisi na wanakuwa wako wanaisupport kwa kiwango fulani Baraka1 TV. Unaona, the only support ambayo unaweza kufanya ni ile kushare, kusubscribe na kulike, kucomment pia na kuwatch video yote, inakuwa ni support kubwa sana. Na kuna huyu ambaye amezungumzia hii ya habari ya Ulaya, ya Umoja wa Ulaya kuweza kuipinga hukumu ya kifo. Anasema kwamba mbona Ulaya na Marekani wao waga wanahukumu watu kunyongwa na Afrika hatuwekaji kipingamizi. Ni Brian. Asante sana bwana Nsamaba Kisenge. Anasema Umoja wa Ulaya na Amerika nao ni wahuni kwa Wakongomani. Big up sana bwana Samamba Kisenge. Yeah. Kuna Amisi Blaze anasema leo Trump raia wa Haiti amekula pusi sahihi, ni kesi kubwa. Amesema watu wote wa kutoka Haiti, wahamiaji wote watarejeshwa kwao. Yeah. Asante sana. Sitaweza kusoma zote lakini nimalizie hii. Sisi ndio washenzi, sio wao. Leo niko hapa US. Niuwe mtu tuone kama sitaenda nyongewa hata kwenye Kongo haitajua juu ya nini. Huyu ni bwana Amisi Blaze ya Blaze kwa US. Hii nimependa sana hii. Hii amezungumzia kuhusiana na jinsi serikali za Ulaya na Marekani zinapinga kuuliwa kwa wale ambao walijaribu mapinduzi wakina Marcel Malanga, mtoto wa Christian Malanga na wengine. Amejaribu kuonyesha kwamba mbona wako na ua milioni ya watu Kongo, chaneni ujinga. Sasa wangepata kumuua presida si wangefurahi wao. Mimi njo Fatshi Beton ningefikaga na waua kimadharau. Walioua Kadafi tumewashtaki na wengine wengi, kwa sisi ndiyo makuku, wao ndio watu Kongo. Wacheni ujinga, uweni wao, uweni wao haraka sana. Big up sana, asante sana. Pia kuna Hamisi timu wa timu gani inaitwa Hamisi Steam. Sasa US wanaingilia mambo ya Kongo kwa nini? Wao ndio watawala wa Kongo. Kwanza rais inabidi aondoe mabalozi wa Marekani na Ufaransa. Big up sana, asante kwa wote ambao mko na B1 TV. Ya, hii ndio maana nasema kwamba uwepo wenu ni jambo la maana sana, mnatupa nguvu na mnatufanya tuweze kusonga mbele. Mapigano makali ambayo yameripotiwa kati ya waasi wa Wa codeco dhidi ya majeshi ya Umoja Mataifa monusco, hiyo tarehe 19 mwezi wa 9 2024, ambayo yalifanyika asubuhi katika kijiji cha Bule, kilomita 90 hivi mashariki mwa mji wa Bunia ndani ya Ituri, tarafani Djugu, mkoa wa Ituri. Sasa hapa tunataka tuweze kugusia vitu kadha wa kadha, viwili vitatu hivi, na hivi vitasaidia sana kwa Wakongomani kuweza kuelewa ni nini thamani ya Mkongomani na Mkongomani anastahili aweze kujibeba kiasi gani. Maana nchi jinsi iko inaenda, ni jukumu la kila Mkongomani kokote ambapo anapatikana kusimama na kusimamia usalama wa nchi, raia pamoja na mali yake. Hii ipo kisheria kabisa, lakini huko unakuta kwamba raia wako wanauliwa kila siku, sawa. Zaidi sana tuzungumzie mkoa wa Ituri na Kivu ya Kaskazini. Raia wako wanauliwa kila siku, na tuko na monusco kule maeneo ya Ituri, tuko na FARDC, tuko na UPDF. Inakuwaje? Nini kiko kinafanyika mpaka raia hivi wanauliwa kikatili na hakuna taarifa maalum ambayo serikali iko inatoa na kuweza kuonyesha kwamba waliojaribu kuua raia ama waliua raia walioleta shida kadhaa kadhaa, tumefanya hivi na hivi, na angalieni jinsi wamefanyika. Mpaka leo majeshi ya monusco yanaanza tena kupambana na waasi wa codeco. Na waasi wa codeco ukiangalia ni sio wengi, sio wengi, ni vikundi tu vya watu wachache chache. Unakuta wengi wao hawafiki 500, hawafiki 200, hawafiki hata 100, na ni watu kama 20, 30, 40 hivi, ndio serikali nzima iko imeshindwa kuneutralize. Sababu ukiona kwenye operation zao hawaendagi sijui 20 ngapi, wanaendaga 15, wanaenda 10, na ile 10 watafika wanaua raia, akimaliza kuua akipiga piga di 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 di, wanasepa. Hao majeshi ya monusco wanakuja kwamba wako wanapambana ni zile zile tu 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 tu, baadaye wanasepa zao wanaenda, raia huko wanabakia wako wanateseka. Sasa raia wamesikia migurumo ya risasi na taarifa zikasemekana kwamba waasi hawa walienda kuvamia kambi ya raia. Ona jinsi wanavyofanya, wanaenda kuvamia kambi ya raia, kisha wanamuua raia mmoja ambaye alikuwa anatoka zake shambani. Baada ya pale sasa monusco kupata ile taarifa, ndio wao wanakuja wanajileta mbio kuja kuintervene. Unaona? Sasa umejiuliza, je, intervention ya monusco ilikuwa iko basé na nini haswa? Ni baada ya codeco kuua ama walitakiwa waje? Na hivi unaamini kwamba monusco hawajui kwamba codeco wako wapi? Eske majeshi ya monusco hawajui kwamba opposition ya codeco iko fasi fulani na fasi fulani? Sio wanajua. Kwa nini wako wanasubiria mpaka codeco waje waue watu kisha ndo wajifanye kwenda kupambana nao? Hapa kuna michezo ambayo iko inafanyika mpaka sasa hivi. Kazi ya monusco ni kama haiko strong, sio kazi ya kusema kwamba tunaweza tukaiamini sana, maana wanafanya vitu kinyume na jinsi raia walivyokuwa wanategemea. Miaka nenda miaka rudi, monusco anakoga kule, unasikia oh, monusco walipambana na maadui, wao walipambana na codeco, walipambana na Zaire, walipambana sijui na nani. Matokeo yako vipi? Mpaka sasa hivi tunaficha matokeo. Bilan, wahalifu wangapi walikamatwa, wangapi waliuliwa? Tusubirie labda tutazipata kwenye taarifa zijazo, tutalizungumzia hili swala, tunalifuatilia kwa makini sana tuweze kujua katika haya mapambano yaliyofanyika codeco wangapi walikamatwa, codeco wangapi waliuliwa. Sababu haiwezekani wao waje waue raia kisha monusco yani kwamba wanaenda kupigana nao, watu wanasepa na hatujui taarifa kamili ziko zinasema nini. Kwa hiyo tusubirie hizi hapa tuweze kupata hizi za uhakika na za ukweli kabisa, and kisha tutazileta, na kama jinsi ninavyowaambia kwamba hapa tunakuwa tuko tunachambua baada ya taarifa ya habari zote, tunachambua sasa kila habari moja moja, na inakuwa ni jambo la maana sana.
Na kile ambacho nikisikia kwenye taarifa ya habari na huku tunakuwa tunanenepesha mambo mengine, tunaongeza kwa kulingana na habari za kutoka sehemu zingine. Sio kunenepesha kwamba ya kuungaunga, hapana. Ya no, hatuwezi soma yote kwenye taarifa ya habari. Ya zingine tunakuwa tunazichambua hivi na unakuwa kunazisikiliza na kuzitazama pia. Kwa hiyo jeshi la MONUSCO waliweza kupambana na waasi wa CODECO maeneo ya Djugu baada ya waasi hao kuvamia kambi ya wakimbizi na kumuua raia mmoja asiyekuwa na hatia. So, tukutane pia wakati mwingine. Share, subscribe Baraka1 TV. Unapofanya hivyo ndo kitu pekee ambacho unakuwa unatupa nguvu pia. Ya big up sana kwa wote na asante, na tuendelee ku support B1 TV mwaka huu tufike 100 ni jambo la maana sana. Wajabu Abdul Kabongo. The one and only in town. DJP.